Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info? Nikukaribishe tena Bongo Info kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama ndo mara yako ya kwanza ili kuhakikisha tu unakuwa unapata updates kila wakati. E bwana, mambo yamekuwa ni magumu, yamekuwa ni mazito sasa, na si mengine haya, tunazungumzia mambo ya Fiston Kalala Mayele. Kwa tetesi zinazoendelea ni kwamba Mayele amefeli Pyramids na anataka kurejea tena Tanzania. Je, habari hizi zina ukweli ndani yake? Hebu endelea kufuatilia Bongo Info. Tunafahamu siku chache zilizopita Fiston Mayele aliweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anasumbuliwa na wanajangwani hawa wanayanga wakiwepo pia na viongozi. Sasa pia Mayele aliweza kufunguka mengi, mara anatupiwa majini na viongozi wa Yanga, na hatujui haya maneno kama yana ukweli ndani yake au Mayele ana kitu chake. Sasa kwa tetesi zilizopo zilizonifikia pia nikaona sio mbaya kushare na wewe mtazamaji wangu, ni kwamba Mayele anategemea kujiunga na klabu ya Azam FC pale Chamazi. Je, ni kweli? Hebu endelea kufuatilia Bongo Info, utakuwa unapata updates zote. Sasa situation inayoendelea kati ya Mayele baada ya kufunguka mambo mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kuna tetesi zinazoonekana ni kwamba Mayele amefeli huko Pyramids, kwamba hapati nafasi mara kwa mara, hivyo sasa amemiss Tanzania na anategemewa kuletwa kwa mkopo. Klabu yake ya Pyramids inamleta kwa mkopo hapa Tanzania na katika klabu hiyo ya Azam FC. So Mayele anategemea kujiunga Azam FC ukichapa pale kwa mkopo, na hizi habari sijui kama zina ukweli au vipi, lakini ni tetesi. Kama tunafahamu bana, tetesi za Tanzania zinakuwa na ukweli sana ndani yake. Kama tunafahamu kipindi cha usajili huwa kuna tetesi tofauti, mara mchezaji fulani anakuja Simba, mchezaji fulani anasajiliwa Yanga, na ukija kuangalia kwa 80% inakuwa ni kweli. So huwezi jua maneno haya ya Fiston Mayele kujiunga na klabu ya Lambalamba pale Azam FC huenda ikawa ni kweli. So hebu pia tujaribu kuangalia, je, Mayele akifanikiwa kuja Azam FC, Azam itakuwaje? Je, ataendelea kuwasha moto wake aliokuwa akiuwasha katika klabu ya Yanga na kuendelea kutetema? Itakuwaje akikutana na combination pale ya Fiston ya Faisal pamoja na Bangala? Je, wataendelea kukiwasha kama alivyokuwa akiwasha Yanga? Hebu weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kila wakati. Endelea kusalia Bongo Info na hadi next time.